Fungua ubongo, pata maarifa. Punchline tens nondo, elimu inafika. Ili ni darasa burudani, kapteni nagawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Agama Boy Genius. Enjoy the show. Kikongwe mvuta moshi, sina raha bila kiko. Hata umulike tochi, sioni mbele bila jicho.
Kikongwe mvuta moshi,
Yeah, sina raha bila kiko.
sina raha bila kiko.
Yeah. Mstari wa kwanza umesema hivyo. Alafu mstari wa pili ndo hata umulike tochi sioni mbele bila jicho.
Kwanza kuvuta moshi bila kiko.
Unaanzia hapo kwanza. Kikongwe mvuta moshi, sina raha bila kiko. Kikongwe huyo anayependa mambo ya mavutaji, matumbaku. Ina maana yeye bila kiko hana raha.
Bila kiko yana raha.
Kwamba mstari umesema hivyo, kikongwe mvuta moshi. Sasa kitu ambacho pale mimi ningependa labda kwamba unaweza ukachambua huu mstari kwa maana unajua hii mistari inapokuwa inaandikwa haina maana mtu anaweza kaa anaongelea moshi unaofikiria wewe, si ndio? Yaani kwa mfano hapa tumetumia lugha ya kusema kikongwe mvuta moshi, ina maana tunaongelea tumbaku, si ndio maana yake? Sio lazima iwe hivyo.
Yaani kwamba tunaenda kwenye mazoea.
Ehe.
Yaani mazoea.
Sasa tunakuja katika uchambuzi wenyewe. Hivi chai ili ikamilike na ili wewe kweli useme leo nimekunywa chai, nitakiwe na nini na nini?
Iwe na viungo vyote ikamilike.
Kwa mfano usipoweka sukari kwenye chai inakuwa
Usipoweka sukari kwenye chai, da itakuwa sio chai tena.
ina maana hata wewe pia huwezi kuona raha ile chai bila kuwa na nini? Na sukari.
Bila kuwa na sukari.
Si ndio maana yake? Eneo yetu tuache basi tumalize mstari wa pili.
Kwa hiyo kikongwe
Bila kiko
bila kiko.
Haelewi.
Basi haelewi kweli.
Elewi. Kuna maana nyingi lakini tumejaribu kuelekeza hapo ili watu waweze kuchambua zaidi na zaidi.
Haya.
Mstari wa pili unasema hata umulike tochi sioni mbele bila jicho.
Hata umulike tochi. Kwa maana ni kama vile ni mtu ambaye yani bwana, sema kipengele. Hata umulike mbele aoni bila jicho.
Ya, ni kweli. Yeah. Unamulikia mbele bila jicho ataona vipi na wakati ushajua huyu mtu hana jicho?
Sasa na bure tu kama vile kumuongoza mtu afu unajua kabisa mtu hawezi kwenda.
Yaani maana yake unakula na kipofu huku umemshika mkono.
Huko umemshika mkono.
Si ndio maana yake?
Au unamwambia chukua hiyo. Afu kumbe unajua huyo haoni, chukua hiyo, afu unamwambia haoni, afu unamwambia chukua hiyo.
Anyway, kwa kuongezea faida tu hapo ni kwamba unaweza ukamchukua mwanafunzi ukampeleka shuleni, lakini kumpeleka shuleni mwanafunzi sio kumtengenezea elimu. Mpeleke shuleni mwanafunzi akiwa na mahitaji yake yote muhimu kama madaftari, peni na vitu vyote vinavyohitajika shuleni. Ina maana hapo umempeleka mwanafunzi shuleni ili apate elimu. Alafu kumbuka, hauwezi kumsaidia kipofu kwa kuchukua tochi na kumulika mbele ili aweze kuiona njia yake. Njia pekee ni kumpa kifaa maalum ambacho ataweza kutumia kutembea na kupapasia kwa kujua hapa yuko somewhere sehemu hii na hii na hii. Kuna mambo mengi sana ndani ya hizi tungo tunazozisikiliza ambazo inabidi tusikize kwa kina na tuzidi kujifunza. Na hii hapa ni faida. Kama padre na ekaristi, mtenda dhambi na ibilisi, kahaba na keshi, dewaka na teksi, maskini na kiporo, kikongwe na ugolo, jambazi na vichochoro, mvuvi na kokoro, mwanafunzi na kitabu, mizigo na kudu, watu wa pwani na taarabu, ama msela na shudu. Chao.